Ni Zidane mtupu. Tupo na Ricardo Momo, atamzungumziaje Pacome? Wananye Momo, Pacome Zouzoua wenyewe wanasema ni typical Zidane. Umemwona katika mchezo dhidi ya El Merreikh. Unaamini ni yule mtu ambaye Yanga alikuwa akimuota siku zote kama alivyokuwa akiota ndoto ya Clatous Chota Chama kwenye usingizi wao?
Ni mchezaji mzuri, atawasaidia. Unajua kuna wakati, unajua mpira bwana sio mchezaji wa mechi moja moja. Kuna inaitwa long season. Ni mchezo wa muda mrefu. Ila mwanzo unaweza kaona kwamba ni mchezaji mzuri. Hii ndio la kwanza kabisa. Huko sasa kwenye uzizi huko mimi kwangu mimi bado nataka nione zaidi. Shamba mzuri nione zaidi. Ila ni mchezaji mzuri na ana uwezo kuja kuisaidia klabu ya Yanga. Na nikimtazama naona bado hata mazingira yenyewe bado hajayazoea vizuri. Ila naamini akija kuzoea mazingira vizuri atazidi kuwa mkali zaidi ya hapa ambapo watu wanachokiona. Kwa uzuri mimi kwangu sina shaka naye ni mchezaji mzuri. Kwa Zidane sasa nasubiri nione. Unajua Zidane kuna wakati kwa watu manoma, so wewe unajua kuna manoma najua. Unajua manoma yeye mchezaji mpaka umpe level zile za kuwa top top. Lazima kufanyia manoma. Mfano wake nikupe mfano mmoja tu. Kama tunavyoona labda kwa Chama. Chama Simba kumpigania habaki na vilabu vingine kumuhitaji kila mwisho wa msimu. Manoma yake tunaona tufanyia manoma makubwa kwenye mechi makubwa. Ndio maana leo hii ukisema uwezo wa Chama mtu ambaye anayepinga. Ukikaa hapo sema Chama na hamna kitu, unaweza ukapigwa mtaa mzima kwa kupiga mpaka mashabiki Yanga pia kwa kupiga. Kwa jinsi Chama kile kitu ambacho alichokionyesha. Kwa Pacome ameonyesha yeye ni mchezaji mzuri. Na ni mchezaji ambaye Yanga alikuwa anatafuta kwa muda mrefu wachezaji kama wale wabunifu uwanjani, wenye waraka, wenye maamuzi ya kwenda kutafuta nafasi. Sasa kwenye uzizi huko mimi na machaka yangu nasubiri, na game zangu nazisubiri. Huko ndo naweza huko kweli Zizu tapitisha. Sasa hivi bado kwanza. Kwenye uzizi lakini ila kwenye ubora mchezaji bora, mchezaji mzuri.
Inakufurahisha kwa namna Yanga wanavyocheza ile Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli wote wanaonekana ni kama namba 11 ambayo wanacheza kwenye muundo wa kufanana. Inakuvutia zaidi ama kipi unakiona?
Inavutia kwa sababu hata ukitazama hauoni mapungufu aina yote. Unajua mara nyingi kuna timu kukaa nyuma na timu kuzuia vitu vitu tofauti. Kwa hiyo mko nyuma na mkafungwa 5 na wote mmejaa nyuma. Kuzuia kitu kingine, kukaa nyuma kitu kingine. Yanga ukiangalia timu yake unaweza kumuona huyu Pacome yupo. Utajua na sifa ya kuwa namba 10. Pacome, Aziz Ki, Sule, Maxi Nzengeli. Lakini ikija swala la kuzuia pia wanazuia kwa 100%. Shafa mzuri Na kuzuia hawazuii kwa kukaa nyuma. Pale pale mpira unapopotea Yanga wanakuwa tayari kurejesha. Na nishakusema mimi hapa, timu yote ikiwa na yani style ile ukiwa nayo katika mpira wa Kiafrika, mpira wa Kiafrika utasumbua sana. Sababu katika moja ya uvivu mkubwa kwa wachezaji, mchezaji anapenda apate sekunde anapokuwa na mpira, anaenjoy apate sekunde zile bila kupata bugza, ili atulize akili yake, a control mpira kwa utulivu, atulize akili. Sasa kabla hujamtuliza akili yake, ushafika kwenye miguu, unampa wakati mgumu. Na ukiangalia ile maplayer wengi wa Kiafrika, wengi yani football, wengi football si talent. Ushafahamu mzuri. Kwa hiyo ili mtu enjoy azipate hizo sekunde. Sasa Yanga hakupi hiyo nafasi sasa hivi. Unapopotea mpira, pale mpira unapopotea, wao wapo tayari kurejesha. Ushafahamu mzuri. Kwa hiyo inafanya kutokana na jinsi mlivyo timu yenu, nafasi ambazo zipo, kwa sababu ukiangalia kila nafasi ya Yanga ina mtu. Ushaona bwana? Kwa hiyo ukipata opportunity sasa na yeye ya kucheza, lazima ufanye kile ambacho mwalimu anachokifanya. La sivyo ubao unakuhusu. Na ndio maana unaweza kukuta Aziz Ki jasho linamtoka mpaka jasho la mpaka boxer analoana. Ukimwona yule Max Nzengeli, ukimwona yule Pacome, sababu kuna kitu inaitwa nafasi. Kwa hiyo ukishapata nafasi hamnaga sifa kwenye mpira. Hiyo siku hizi mpira hivi ushakufa. Hamnaga kiungo mkabaji. Siku hizi mpira kila mtu anatakiwa akabe. Hamnaga kiungo mshambuliaji hivi. Kwenye mpira kila mtu anatakiwa ashambulie, ndio mpira kwa namna hiyo. Na hata ukiangalia Yanga anavyotengenezwa kwamba tushambulie kwa pamoja, tuzuie kwa pamoja. Kwa hiyo unakuwa hauwezi kusema kwamba fulani namba 10 Fulani hapa, yani inakuwa haina hiyo. Yani hiyo kwa sababu mnafanya kazi hii. Nikupe mfano mmoja tu, kipindi nakumbuka FC Barcelona ya Pep Guardiola 2011 ile. Walikuwa ndio wako namna hiyo. Haina Messi, yani Messi kazi yako kutoka na mpira wala nini. Unapopotea mpira kama yupo Messi kapole. Ilikuwa ni baka ambayo yani Valdez mpaka umfikie Valdez wewe mwanaume. Tulimwona Valdez kipa mzuri kipindi kile, tumeona mpaka Busquets kama kiungo mkabaji kipindi kile. Lakini baada ile kasi yao kupungua ndio tukajua kwamba Busquets mbio hana. Ushafahamu vizuri, ndio mpira upo namna hiyo. Kwa hiyo mimi naona tu wanafiti vizuri, sikuona mapungufu yote kwa sababu wanafanya kazi ambayo mwalimu anahitaji na wana players ya team. Mkishakuwa team basi yote pia na anakaa. Hata siku ukamtoa ukamtia Chama mwe na ikakuna Chama, Pacome, Aziz Ki, Nzengeli na akacheza vizuri vile vile. Kwa sababu wanacheza kitimu zaidi. Wanachukua maelekezo ya timu. Mpira ukipotea wapo kitimu, wanapopata mpira wapo kitimu. Kwa hiyo huwezi kuwa na pengo lolote pale.
Profesa Nasreddine Nabi aliwapeleka Yanga fainali ya kombe la shirikisho na kumaliza nafasi ya pili. Gamondi ana asilimia 80 kama sio 90 kuipeleka Young Africans kwenye group stage ambayo walikuwa kiwaza miaka mingi zaidi ya miaka 20. Unadhani Gamondi atakuwa amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, au Young Africans watakuwa wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine?
Sasa kwa jinsi ilivyo Yanga sasa hivi, ukisema Gamondi kuingiza makundi kafanikiwa, hiyo inakuwa bado. Unajua kuna timu jinsi mfano mwana wa msimu uliisha ile Simba mpaka kufika robo finali watu walimsifia sana kwa sababu kwa timu yenyewe kianza ita robo ifike, lakini ikafika. Ukiangalia Yanga ni wana hadhi, unaona kabisa ni timu yake jinsi Yanga jinsi ilivyo, unaona kabisa kwamba group stage pekee haitoshi. Kuna sehemu wanatakiwa wakakwamia huko. At least. Unajua Yanga hii yani haipendezi kwenye Champions League ikaishia mwezi wa tatu. Maana ndio mwisho hapo, mwezi wa tatu ndio mwisho wa mashindano. Hata kidogo at least ni wakafunge mashindano au basi hata mwezi wa tano wafike at least. Ili ile nguvu yao. Unajua sasa hivi kama umetazama licha ukiwa mbora afu ukawa haupo kwenye mashindano ya kimataifa, pia kuna hali fulani inapungua, ile nguvu fulani inapungua ile ya motisha kuanzia wachezaji mpaka mashabiki. Lakini ukiwa upo kote kote kuna nguvu unaipata ile. Sasa ukiangalia Yanga jinsi ninavyoiona, mimi siamini kwamba group stage ndio mafanikio makubwa kwa Gamondi au ndio kwa itakuwa miaka record kubwa. Mimi siamini hicho. Sema tu tutakuwa tumevunja tu mwiko wa kukaa muda mrefu bila kuingia group stage. Mimi nachoiona Yanga nikitazama timu yake jinsi ilivyo na ninavyocheza kwa Afrika hii na timu nyingi nikitangaza Kiafrika sana ushindi nyumbani na Yanga jinsi ilivyo, basi mimi siamini kama group stage ndo nani bora kwa Gamondi. Ila ipo tu maneno ya kuweka kituo, lazima uwe na kituo. Huwezi kusema kwamba kituo chetu ni nusu finali ikiwa bado hujafika group stage. Lazima baada mimi kituo cha kwanza malengo yetu kufika group stage. Ndio malengo ya kwanza group stage. Afu baada hapo watakao waangalie malengo yao ya pili. Mimi naamini malengo yao kwa hii timu naweza nikathubutu tu waweke hata malengo ya kuchukua ubingwa, waweke malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa sababu timu ipo. Kwanza uwe na wachezaji afu uwe na timu. Yanga wachezaji wanao na timu pia ipo, naona kabisa anacheza kitimu. Haibahatishi. Kila game kutazama Yanga wako vile vile habahatishi. Yaani unaweza kusema labda fulani mbovu. Kwanzia tunawaona kwenye ngao. Maki hata na mechi za Chief na nani wale za Chief wale. Kwenye ngao tumewaona. Mechi na nani na Azam tumeiona Yanga. Mechi na Simba, Simba ilipelekewa moto wewe mpaka ikaboma kwa penalty. Tumeiona ile mechi kupelekwa moto, tunaona kabisa mtu Simba. Mimi siku nilikuwa na mshabiki mmoja wa Simba. Nilikuwa naambia hesabu pasi tano tu mechi ile na Yanga. Hesabu pasi hizo tano tu. Kuna 10,000 alikuwa afiki tano. Alishia tatu tatu wamenyang'anywa. Mbili wamenyang'anywa. Achana na matokeo, performance tu kiwanjani. Njoo kwenye klabu bingwa na wale jamaa wale nani wale. Umeona performance yao Yanga. Hawakuonewa wale. Haya, wale ndio mabingwa wa Djibouti wale. Mshindi wa pili jana juzi kamfunga Zamalek jua 2-0. Haya, njoo kwenye ligi umeona performance yao ni ile ile Yanga. Hata jana pia ukiangalia tofauti magoli tu. Na angekuwa makini angefunga magoli mengi pia jana. Juzi ile mechi kama umetazama vizuri. Kwa hiyo wana timu nzuri. Wana timu yani unaweza kujua sometime tunasifia kina Mamelodi kutokana na ubora wao. So sio sajili zao, ubora wao kwanza wa kiwanjani. Tunasifia kina Wydad, kina Raja. Na timu nyingi hizi za Kiafrika zimebaki tu majina. Ukiwa na timu kweli umeiandaa kitimu hasa, why not isifike finali?
Kwa hiyo Yanga wamalize malengo yao ya kwanza, malengo yanayofuata basi ni kufika mbali. Lakini haitakuwa matokeo ya ajabu Yanga kufika group stage kwa timu yao jinsi ilivyo. Ingekuwa ni ajabu kutoingia group stage, sio kufika group stage.
Yanga mwaka jana walishinda kanda zote za Afrika, walishinda kusini, walishinda kaskazini, walishinda kati, walishinda mashariki, wakashinda magharibi. Mwaka huu wameanza, wameshinda kusini, maana ya Sudani, si ndio El Merreikh. Unaiona nafasi tena ya Yanga kukutana na mwamba yote Afrika Magharibi, kaskazini, Afrika ya Kati na hata huku kwetu Afrika Mashariki ikamsumbua?
Ndio maana nikasema, unajua kusema mpaka kuweka, sababu hata huo Al Merreikh ni mwamba, lakini na umeona jinsi walivyocheza. Umeona Yanga kuanzia mwanzo, yani unaangalia game hauoni Yanga anafungwa wapi. Unajua Diarra kabla mrefu sana golini kule hata mtu yenyewe apate, naona. Unaangalia kabisa ni Yanga atapata goli saa ngapi. Yanga wana timu nzuri che. Kufanya vizuri katika mashindano uwe na timu nzuri, jambo la kwanza. Ukiwa na timu nzuri, pewa mtu yeyote yule, unakuwa na nafasi kubwa ya kupata ushindi. Ukiangalia mpira wa Kiafrika mara nyingi sana timu nyingi hizo unazisifia hizo au majiant, yani uwezo wao mkubwa ni kupata matokeo nyumbani. Ushafahamu vizuri. Lakini wakija ugenini unajua kabisa watapigwa kidude, utapata hivi. Sasa ukishakuwa na timu bora ambayo haichagui sehemu ya kupata matokeo, hii ni jambo zuri sana. Na ndicho kilichofanya Yanga. Unajua Yanga mpaka msimu unamalizika ule wa shirikisho kule, kafungwa mechi mbili tu. Kafungwa finali hapa 2-1 Taifa, na kafungwa na mechi ya kwanza na Lemon City mbili tu. Ukiangalia katika michezo mingapi toka anaanza huko na nani wale Club Africain mechi mbili, kaja group stage mechi sita. Haya mechi 8 hizo kafungwa moja hapo. Ka draw mechi mbili katika mechi 8. Kaingia robo finali. Ka draw moja kashinda moja, si ndio? Kaingia nusu finali, kashinda huko na huku, finali kafungwa moja kashinda moja. Kwa hiyo kwamba rekodi yake ni kubwa sana. Na ndio maana ilipotoka ile rank ya nini ya ubora ule kwa watatu, watu wengi walishtuka watatu. Lakini wasishtuka sababu watu pale wanahesabu nani pointi za winning zako wewe kuanzia mwezi wangapi mpaka kufika pale. Hizi timu zetu hizi kubwa nyingi unazoziona hizi za Kiafrika hizi, yani wao ushindi wao mkubwa ni nyumbani kwao, yani wanajua kutumia viwanja vya nyumbani kwao. Unaweza akapiga mtu akapiga huko huko, ukiangalia unaweza kukuta sangine Wydad kwa hiyo kuwa pale juu, au sangine Raja kwa juu. Sangine wao wakienda huko draw au wanapigwa. Yani kupale katika mechi 8 unaweza kukuta mtu ubao wake unasema 4 kashinda nyumbani, 4 kafungwa ugenini. Wanajua kutumia nafasi za nyumbani kwao. Sasa Yanga imekuwa tofauti. Amepata matokeo makubwa katika sehemu ambazo huzitarajii, ni ngumu. Tunisia kapata matokeo, Club Africain. Algeria kapata matokeo na bingwa wa Confederation na bingwa wa ngao. South Africa, Congo, Nigeria, umeona hizo nchi? Yaani akubahatisha pata matokeo kweli kweli. Sasa kwa nini uhofie timu kama ile? Na ukiangalia walichokifanya mwaka jana na msimu huu umeenda, yani kama labda waliishia kwenye labda 86 ambapo mwaka jana, msimu huu umeanzia pale pale. Yaani hawakuanza na speed ndogo, speed ile kubwa. Tofauti tu ni mashindano. Kwa hiyo sioni sababu ya kuihofia timu yote inakuja pale. Kwa Yanga jinsi ninavyotazama, wapango hata kuendelea, wapango Yanga, wapango Sui Al Ahly, wapango Sui Mamelodi, wanaweza kuzima vizuri tu.
Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, wakilishi wazuri kwenye mashindano ya kimataifa hususan kwenye Champions League. Karata ya kwanza wanatoa sare pale Ndola Stadium dhidi ya Power Dynamos. Magoli 2-2. Clatous Chota Chama wa moto kwelikweli, kama aliwapania ndugu zake vile. Ulivyoiona Simba dhidi ya Power Dynamos, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri. Kipindi cha kwanza jamaa wale walikitumia vizuri, japokuwa sio sana. Cha pili Simba nao wakarudi wakasawazisha makosa yao, wameweza kupata matokeo ambayo mwalimu tu wakati mwingine anakuwa kama anachanganya na mwalimu wa Simba. Kwa sababu hii naona kama toka msimu uanze, inafika hata mechi ngapi kwa Simba, ya 5 ya 6. Kila akifanya mabadiliko ya kumuingiza Ngoma, timu ndio inakuwa iko imara zaidi. Lakini kila game Ngoma aanze. Sio naelewa vizuri. Na sipoanza naona kuna ugumu unapatikana.
Akiingia kuna uwepesi unapatikana. Lakini bado unang'ang'ania, kuna na viungo wale wawili ambao wameshindwa yani bado hawezi kubadilisha ambacho wewe unachokihitaji. Ndio muda mwingine wanachanganyaga walimu, sielewi. Labda sio kamfanya labda kwa plan B. Inawezekana mtu ana plan B kwamba anaona makosa yapo, lakini ni plan B yangu huyu. Muda mwingine anaona sasa, kwa nini uwe na plan B? Sababu wale jamaa kama yuko makini kutoka kipindi cha kwanza juu ya game ile, itakiwa hata wakapumzika tena mbili tatu, wapumzike zao kwanza, wakupe mlima mrefu. Kuna wakati mwingine unajua usibashiri tu au usiishi katika nyakati zilizopita kwamba nilifanya hivi nikafanikiwa hiki. Kuna siku utakuta surprise unakota tano. Afu jua anzie wapi. Nafikiri kuna umuhimu sana Ngoma kuwa anaanza kwenye kikosi kile. Yaani sababu Ngoma akiwepo unaona kabisa kwamba Simba inakuwa ina uwiano mzuri baina wa kuzuia na kushambulia. Sababu kuzuia anawapa vitu vingi, mrefu, anaruka, anakwenda juu, ana block mashimo vizuri, nguvu anazo, mpambanaji, ana uzoefu. Na pia kwenye kushambulia anaweza kuteka. Kuna nafasi fulani alitengeneza juu, alimtengenezea nafikiri alimpa nani Baleke ile alinyanyua hivi nafasi. Yaani akili anayo ya kupeleka mpira ndani, pembeni, kucontrol game. Sasa sioni sababu ya kuwa Ngoma kila siku Mungu anasubiri aanze Kanuti na aanze na Mzamiru. Wakati hao msimu uliopita wote walikuwepo, walishinda kukupeni kitu ambacho kipya. Lakini kaja mtu ameonyesha kwamba ana kitu kipya, kwa nini anakuwa aanze mpaka sasa hivi? Lakini hiyo ni kazi za sitaki kuingilia kazi zao, wenyewe ndio wanaona katika mazoezi. Mwingine mtu anaamini kuwa na plan B ndio vyema kuliko na plan A peke yake. Inatosha. Kingine nipongeze tu namna gani timu zetu zimeweza kuimprove sasa. Hata kwa mashabiki pia kuwa wamebadilika kiakili. Leo hii Simba inatoka sare wapi Zambia 2-2, lakini watu wanaona kama hakustahili kupata sare, walistahili ushindi. Si jambo dogo. Zamani sare hiyo unapokewa pale airport na mabenibati kama tumepata sare Zambia zamani, papa papa mabenibati, lakini sasa hivi watu wanaona sare haitoshi. Yaani kwamba namna gani timu zetu zimeimprove sana katika masuala mechi za kimataifa. Kwa hiyo naamini nikitazama sioni Simba kutolewa. Naona Simba anaingia group stage kwa sababu goli mbili ugenini si jambo dogo. Kilichobaki ni kazi ndogo kuja kuifanya hapa kwenye uwanja wako wa nyumbani. Ila mpinzani wake sio mzembe kiasi hicho. Ni mpinzani mzuri tu. Kwa ila kazi yao sio kubwa tofauti na ukitanguliwa. Kwa hiyo kazi nyepesi kwa Simba Sports Club, naamini wanaweza kuja kujipanga vizuri na wakaimaliza shughuli yao na kaingia group stage. Tunataka tuone timu nyingi kidogo at least. Na uzuri wa group stage, jua ukishaingia group stage kunawezekana usiku mkapangwa jua kundi moja kwa sababu si mnako kwa madaraja. Kwa sababu mkiingia lazima mweke kwa madaraja, kuna A, B, C. Sasa na makundi yalipopangwa anachukua A anaweka pale, B anaweka pale. Mfano A Al Ahly, B mnyama, C kuna mtoto na damu. Inawezekana hiyo.
Clatous Chota Chama anafunga goli mbili, mpira mkubwa sana anacheza. Anafunga goli ambalo wanasimba wote walifurahi na Watanzania dakika za jioni, kevu nzuri sana. Unaizungumzaje performance ya Clatous Chota Chama?
Huyo kitu kikizungumzia maana yake kina doubt ndani yake. Ndio hiyo kiweke sawa. Nizungumzie nini ndugu yangu? Chama anafanya yale ambayo kila siku anafanya. Hahitaji maelezo. Sasa hivi Chama hata umchukue mtu mdogo, umuulize vipi Chama, anajua Chama ana kiwango kiasi kikubwa kiasi gani. Hii ndio kazi ya Chama, huwa anaisaidia Simba pale Simba inapomhitaji kufanya. Sababu toka Simba akuja Chama 2018 yeye ndio aliwavusha Simba kuingia group stage. Chama kwenda kuingia group stage. Kutoka group stage kwenda nili, kwa sababu hapo Nankana hapo alifunga goli la mwisho. Kutoka group stage kwenda robo finali, yeye ndo aliamua mechi na AS Vita. Mshahara mzuri eh? Acha hapo. Msimu tena unaofuata Simba anaingia tena niliu robo finali, Chama huyo ndo anaamua. Akaondoka, akarudi tena msimu laisha ule. Chama huyo ndo alikuwa na rate nzuri ya kuamua mpaka Simba kufikisha robo finali. Na si ukiona Simba inapata matokeo mabovu kwenye mashindano ya kimataifa, basi pia hata siku hiyo performance ya Chama ilikuwa ipo chini zaidi. Lakini ukisikia Chama performance yake ilikuwa bora kwenye mechi, Lazima Simba apate matokeo. Ifuatilie. Mechi game yote ukiona Simba ambayo kafungwa labda za kimataifa hizi, basi na hata Chama naye uwezo wake ulikuwa uko chini. Ukiona game yote Simba kapata matokeo, basi mchezaji ambaye anakuwa namba moja na chachu ya ushindi huo, basi Chama lazima awe namba moja. Kwa hiyo akufanya vitu vya ajabu, ni vitu ambavyo kila siku wanavifanya, ni vya kawaida. Yaani havielezeki. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba nampigia saluti bwana Chama.
General Moses Phiri, fimbo ya Musa, pata nafasi aridhisha mashabiki waliojitokeza pale Ndola. Unadhani nini kinamsumbua Generali?
Ndio mpira ulivyo sometime. Ali, nimekwambia hapa kwenye mpira cha kwanza unatakiwa ujue mchezaji mzuri ama sio mzuri. Ni mchezaji mzuri, si mchezaji mzuri eh? Kwa performance, huu ni msimu mzima. Kuna mechi 40 na kitu, 50 na kitu. Usitegemee mchezaji kila mechi atakuwa na kiwango kile kile. Sababu ni binadamu. Yaani maisha ya kimpira kana kuna mtu anaishi kwenye maisha ya kawaida. Kuna mtu kuwa na familia, mwingine kuna kufanya, kuna mastarehe, kuna yani siku kuamka vizuri, kuamka vibaya. Kwa hiyo ipo hiyo kuwa na game nzuri leo na ipo hiyo kuwa na game mbaya, kwa sababu msimu una mechi 60 na kitu, kusuia 50 na kitu. Usitegemea kila game nani atafunga tu. Ingefanya ingekuwa ipo namna hiyo. Sasa hivi ingekuwa labda Ufili ana goli 60 kwa msimu. Sababu si mechi unafunga. Amaga hicho kitu. Lazima kuna game utakuwa na form nzuri, kuna game utaamka vibaya. Kwenye mpira ilivyo. Kwa hiyo maana mchezaji anapopewa nafasi afu akashinda, haimaanishi kwamba ndo mbovu. Tunasema kwamba alikuwa na siku mbaya kazini kwake. Kwa alikuwa na siku mbaya tu kazini kwake. Kwa sababu hata mfano salingia Baleke. Lakini Baleke nimsikia mchambuzi asubuhi anamsifia katika sifa nyingine ambayo sio sifa yake, hatukuzoea kusifa sifa hiyo. Tumezoea Baleke atumbukize. Lakini kasifia kwamba juzi alipambana sana. Umeona tofauti. Kwa hiyo hakuwa na nyakati nzuri, lakini Baleke ni mfungaji mzuri. Na magoli yale ambayo anakosa juzi ndio magoli alikuwa anayafunga kila siku Mungu hapo. Si ndio? Kwa kuna siku unatokea tu mchezaji hata uwe fundi kiasi gani inatokea. Kuna game ameshakosa katika mchezaji ambaye anaonekana anajua kufunga sana duniani ni Messi. Ashakosa goli na msteam, yani kashika msteam bila mpira umepaa. Kwa hiyo ipo kwenye mpira. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Isipokuwa sisi tuna tabia ya kudoubt mtu labda akiwa na fomu mbovu katika mechi moja, basi tunataka tuwaze upande mwingine wa pili, labda oh si yule sasa hivi. Hamna. Kwenye mpira jambo lipo. Kuna siku pia akaja akafanya mambo makubwa mkashangaa ndo huyu. Hii ni football, ndio iko namna hiyo.
Momo, Simba walifunga chumba cha Aishi Manula, kikafunguliwa chumba cha Ally Salim, na tukakisindika chumba cha Ally Salim na kikafunguliwa chumba cha Ayubu Morocco. Mchezo wake wa kwanza dhidi ya Power Dynamos anafungwa magoli mawili, goli ambalo wana Simba na wapenda michezo liliwashangaza ni bao la pili. Lakini hawa wapenda michezo na mashabiki wamerudi kwenye chumba cha Manula kukigonga, bwana huyu mtu yupo, kwa sababu tayari wameshaanza kumisi, kwa sababu wanaona kwenye milingoti mitatu udhaifu unaendelea kushuka siku hadi siku. Ulivyomtizama Ayubu, tumpe nafasi ama ule ndio uwezo wake?
Aiyo, goalkeeper kufanya makosa ni jambo la kawaida. Isipokuwa Ayubu makosa yake kafanya mapema mno. Yaani wenzie wanasubiri mpaka mechi ya 60 huko. Unajua ni una game 60 umecheza. Ile 61 ndio bahati mbaya, unajua kwa nakumbuka kwenye mazuri yako kule. Unajua ambao katusaidia sana, katusave sana. Kwa sababu hata huyu Manula ambaye nimsema yeye alishafanya makosa kama hayo kibao. Lakini kwa kuwa alifanya mazuri mengi, watu wakashindwa kudoubt kutokana na makosa yake. Sasa tofauti ya Manula na Ayubu, Ayubu yeye kaja mechi yake ya kwanza kafanya kosa lake. Kwa hiyo unakuta kabla hajakuwa na mazuri kashafanya kosa ambalo ni kubwa. Kwa kuna engo mtu anashindwa kukaa, sema mzungumzie engo ipi? Kipa si mzuri. Kwa ile goli. Lakini ingekuwa labda kuna mambo kashafanya makubwa katika mechi 10 hivi, hiyo unasema bwana bahati mbaya tu. Ambao una game final save mechi si mchezo ile. Lakini bado kuna kumwamini kutoka, yani kuna kumwamini katika mazingira magumu. Kashafanya mistake ambayo ni kubwa. Japokuwa timu ipate matokeo ya sare, sio mbaya. Kwa hiyo unaanza tena game nyingine, mpange tena huyu. Afu wakati huo kuna kipa naye yupo ambaye labda watu waliona hapa kati kama improvement yake ilikuwa kubwa, Ally Salim dhidi ya Yanga hapa ngao. Lakini naye pia huyo kashawanyima timu kwenda nusu finali. Shishamfahamu vizuri. Kuna nyakati unaangalia uende na ipi sasa. Huyu Tumempanga game ya kwanza kafanya mistake hii. Lakini muangalia sasa package nzima ya yule goalkeeper jinsi alivyo, package nzima. Unaona ni goalkeeper mzuri, sio mbaya. Isipokuwa mara nyingi makipa wazuri magoli yanayofungwa mwenyewe unakuwa hutegemei. Na ule si kosa lake la kwanza. Mimi nishangaa game ya wacheza FAR Rabat huko, sio kwa Champions League au shirikisho. Arudishwe mpira, yani arudishwe tu mpira hivi. Akaupisha akajifunga mwenyewe golini. Kwa hiyo anazo hizi mistake ndogo ndogo. Lakini na kingine pia mimi nina shaka moja. Ishaka, unajua mimi shaka ni kubwa sana. Unajua katika timu ambazo ni wabaguzi wa Arabu, na hata wachezaji wake pia wana tabia hiyo. Kutoka FAR Rabat mabingwa wa Morocco. Upo vizuri eh? Asiseme kuja Simba, ali mpaka kuja ligi ya Tanzania. Mimi ilinitaga mashaka hii. Au kipa kweli huyu? Sababu unajua nje iangalie kutoka bingwa wa Morocco shehe. Ushafa vizuri eh? Kwa mabingwa wenyewe tu wamechana, yani mabingwa wamechana na wewe. Ndio swali namba 1 hilo. Wewe kwa goalkeeper namba 1 wa ile klabu, umeipa mpaka ubingwa. Wameachana na wewe. Sasa swali lipo, maslahi, okay. Kuna maana Simba ameweza kumpa maslahi ambayo FAR Rabat ameshindwa kumpa eh? Hebu jiulize. Hapo unakuja performance ya lakini nilivyoona hii mistake iliyofanya juzi na nikarudi katika mistake zile, nikasema hata klabu nao sometime imeamua kuachana nayo kutokana na hiki ambacho. Kwa hiyo unaweza ukawa goalkeeper mzuri, sawa, unadaka vizuri, lakini kuna sehemu ukashindwa kuisaidia timu. Sehemu kama ndogo tu. Unajua mfano ile game kama ingekuwa labda ndio wale mabwana hapa taifa, labda mfano labda tuseme ndio mchezo wa pili, labda Simba inahitaji ushindi. Ile mistake ndio watu wangeikumbuka, najua. Bao angeingia kaburini. Mwana mambo hayo. Lakini ndio mchezo wa kwanza. Kitazama umbo lake, mashallah ana umbo zuri. Golikipa mzuri, ana touch nzuri, akirudisha mpira anacheza vizuri. Hayo pia inawezekana na ugeni nao ukamfanya mtu, unajua ugeni ile hofu bado ikamjengea kuto kujiamini. Lakini naamini apewe nafasi zingine. Makosa yapo katika mchezo. Ingekuwa sio makosa basi nafikiri ingekuwa kila mechi bila bila duniani. Sababu ili mtu ufungwe lazima kuwe na mistake. Na ukiangalia mechi zote ukizifuatilia duniani timu zinazofungana kuna makosa yamefanyika, ndio maana tufanyaje? Bila makosa huwezi kupata matokeo. Hata wale jamaa golikipa wao si mzuri sana ule, lakini pigwa jiwe na Mzamiru kamtemea Chama kascore. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo mistake zipo katika mpira.
La mwisho malizia na Singida Fountain Gate, wameshinda mchezo wao kwanza nyumbani bao 1-0, wanaenda safari ya Misri kumalizana na Future. Uvoitizama Singida Fountain Gate, unaipa asilimia ngapi kuvuka kwenye hii group, kuingia kwenye group stage?
Mpaka sasa hivi tayari ushakuwa na mtaji. Unajua kwenye mpira unatakiwa ni wewe usiangalie yaani usijipangie matokeo yako kwamba tushinde nyingi, yaani usiamini kwamba goli nyingi ndio kuvuka. Hamna kwenye mpira namna hiyo. Kwenye mpira pata matokeo ambayo yatakuwa mazuri kwa upande wako. Hiyo goli moja, hiyo goli ngapi, yani pata matokeo tu mazuri. Mpe mlima mpinzani wako. Naye akienda kule akaanze. Kwa hiyo Singida anaondoka hapa na mtaji wao goli moja. Kwa hiyo wale Future moja make sare imekuja penalty. Mbili wajizuie na Singida wafanyaje? Wasipate goli. Na ukiangalia Singida katika mashindano kigeni ni jina lao tu. Ndio kigeni. Lakini ukiangalia wale wote wale maplayer wao wote wana historia nzuri. Kwanza kipa wao kashafika robo finali na Simba hii mara pili shirikisho kaingia na Champions League kaingia. Ule nani ule achana na Onyango, huyu namba 3 wao
Nyango Gadiel
Gadiel naye alikuwa mnyama pale msimu takriban minne. Yote hiyo msimu ambayo mafanikio makubwa, akacheza vizuri tu. Pasipo na shaka wote marobo finali mara tatu sio ameingia. Haya, Onyango kadhalika. Robo finali shirikisho, robo finali Champions League. Unakuja kwa Kazadi Wydad huko kazunguka mpaka mafinali kacheza. Unakuja kwa nani huyu Thomas Ulimwengu kachukua mpaka kombe lenyewe la shirikisho hiki. Unakuja kwa ule kiungo wao ule aitwa nani, aitwa Nigeria ule aitwa Chukwe, huyo robo finali kacheza shirikisho.
Chukwa je.
No, yani wote unaona pale Ambundo Yanga finali. Kwa ni kigeni ni jina lao tu. Ila kwa wachezaji wao hawana ugeni na mashindano. Na washakwenda kucheza viwanja vikubwa tofauti na hivi ambavyo tunavyoviona. Kwa hiyo naamini Huu mtaji wao ni mzuri, mtaji mzuri umetoka nao hapa. Kilichobaki ni kwenda kufanya namna gani wanakwenda kulinda mtaji wao au kuongeza mtaji mwingine kule Misri. Inawezekana. Nafasi kubwa wanayo.
Ni Ricardo Momo, tumepiga naye story, ametueleza vingi. Vizuri vichukue, vibaya ama unavyohisi wewe uvihitaji mwachie abaki navyo mwenyewe, atajua wapi anaenda. Mimi naitwa Ali, nyuma kamera ni mwanangu Abu, tukutane wakati mwingine.
Oya, kesho msijue nitoa damu.